Yes, karibu tena katika Bongo Fresh TV. Ni chaneli yako ya kibabe kabisa, chaneli ambayo unaweza ukapata vitu vingi vizuri, vitu vitamu kweli kweli. Ni mambo mazuri matamu na vitu vya msingi zaidi ambavyo unaweza ukavipata Dar es Salaam. Ndani ya channel ya Bongo Fresh TV utavikuta. Unachotakiwa ni kusubscribe tu. Na kwa sasa tunaendelea na stori yetu ambayo iliyoko ndani ya channel hii ambayo inaitwa Usiku Mzuri. Story ambayo imebamba sana. Ni story ambayo kama umeikosa sehemu ya kwanza na ya pili na ya tatu, hebu tafuta sehemu ya kwanza katika channel hii. Kimsingi tu kwamba ni bonge la story tamu, ni nzuri, inakufundisha, inasisimua, inaburudisha. Tuendelee na story hii ya Usiku Mzuri katika sehemu ya 13. Tuliona Tausi na Daudi tayari walishafanikiwa kupanga na tayari wapo ndani ya chumba chao na wameanza maisha mapya katika siku ya kwanza. Chumba ambacho kilikuwa kina godoro, chumba ambacho kilikuwa kina mkeka tu ndani, hakina kitu chochote. Alikuwa na sufuria zake mbili, I don't know kama alinunua ama aliazima kwa jirani. Alikuwa na vikombe vyake viwili, na ni sehemu ya kuanza maisha akijua wazi hapa sasa ninapambana ili niweze kumudu maisha haya. Kimsingi kwamba Tausi ilimlazimu kuweka mambo yake sawa na kumwambia Daudi, vipi karanga ziko sawa? Akamwambia mimi karanga ziko sawa. Nitakachofanya tu asubuhi na mapema atazichemsha na kwenda nazo mitaani. Lakini hivi sasa ni saa 4 usiku. Tunachoweza kufanya sasa hivi ni kuingia tukulala ili tuweze kuamka mapema kabisa kwa ajili ya siku ya kesho kupambana na maisha siku ya kesho. Tausi akamwambia basi sawa. Daudi alionekana akimtazama mpenzi wake kwa hamu sana na shauku ya kupata mapenzi, kwa maana ya kutaka kumjua, lakini alikumbuka neno lake kwamba hayuko vizuri sasa kwa sababu yupo katika siku zake. Basi aliamua kulala. Na katikati ya usiku, kama unavyojua usiku na mambo mengi, na ulikuwa ni usiku mchovu kweli kweli, walikutana na ndoto nyingi. Yes, hii ni moja ya ndoto ambayo alikutana nayo Tausi wakati wa pilika pilika kule msituni wa kuhakikisha anamuokoa mpenzi wake Daudi katika mikono ya kundi la vijana ambao wakiongozwa na kaka yake mkubwa. Alijikuta akimpiga kaka yake na kitu kizito ambacho ilikuwa ni bonge la gogo, akamtwanga nalo kichwani. Alivyomtwanga nalo kichwani lile gogo, yule kaka yake alianguka pale akavuja damu. Lakini Tausi na Daudi walifanikiwa kukimbia. Lakini kilichojiri baada ya pale, yule kaka yake aliamka na kupata uchizi pale pale, akaanza kuhangaika huko na kule, akavua nguo akakimbia. Wakati huo Tausi akashtuka kutoka kwenye ndoto ile, ndoto ambayo kwamba ilionekana kabisa ikifitua ikimtoa jasho, kitu ambacho alipoamka tu wakati ule ule kwamba Daudi naye akaamka, kwa sababu aliona kama kuna mtu ambaye ameamka. Akamuuliza, vipi mpenzi, mbona umeshtuka kutoka usingizini, kuna nini? Akamwambia, nimeota ndoto mbaya kweli, ndoto ambayo inaonesha kwazi kwamba kakaangu amepata uchizi. Daudi akauliza, amepata uchizi? Amepata uchizi kwa namna gani? Akamwambia, yani nimeota ndoto kwamba ninakutetea wewe. Sasa katika hali ile akitaka kukuzuru mimi nikampiga na gogo zito kweli kweli, na mwisho wa siku akaanguka chini, na alipoamka akainuka akaanza kupiga mayowe, akavua nguo akikimbia huku na kule. Kwa maana yake alionekana alipata uchizi kabisa. Maskini kakaangu, itakuwa nimemzuru kutokana na lile tukio. Tausi Daudi akafikiria, akaambia hapana, itakuwa ni mawazo, usihofu mpenzi, naomba tulale. Najua umelala usiku wa leo, tayari akili yako imekaa sawa, umeweza kuwaza familia. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaweza kikajitokeza. Unapowaza familia, maana yake kuna tukio kubwa sana ulilifanya, ulimtwanga kaka yako na gogo lile, lakini siamini kama lile gogo linaweza likamfanya awe chizi, ila tunajua lilimzimisha kwa muda mfupi, kwa sababu kumpiga sana hivyo. Tausi akamwambia ni kweli mpenzi? Akamwambia ni kweli ninachokuambia, wewe amini tu.
Wewe ulilala katika hali ya mawazo. Tulale mpenzi. Kaambia sawa, basi tulale. Katikati ya usiku ule ndoto nyingine ikamjia Tausi, akajikuta anaota tena ndoto nyingine akipambana na kaka yake yule yule kwenye ndoto ya kwanza, na kujikuta anampiga na bonge la jiwe. Alipompiga kaka yake alitoa mayowe, na mwisho wa siku alipodondoka chini alifariki pale pale. Akashtuka kutoka kwenye ndoto ile, na mara hii jasho lilikuwa linamtoka kwelikweli. Daudi naye akajikuta ameshtuka. Vipi mpenzi, mbona hivyo tena? Kaambia nimeota ndoto mbaya kweli. Akaanza kulia, maskini maskini kakaangu. Akamwambia vipi tena kakako, kuna nini tena, kimetokea nini? Akamwambia nimeota ndoto kama ile tena, ila mara hii inaonekana nimempiga na jiwe na kafariki. Akamwambia kakaako yupi? Yule yule. Akamwambia kama nilivyokuambia, si unaona mwanzo uliota kwamba kapata uchizi, umempiga na gogo, sasa hivi kafariki, umempiga na jiwe. Si umeona ndoto zinaonesha kweli umepigana, wewe unaonekana unawaza tukio, lakini mbona zinaonekana kule uchizi huko umeua, kwamba hayo ni mawazo tu mpenzi, inaonekana ni vitu ambavyo vitafakari mwanzo, lakini hukuvijali. Sasa hivi kwa sababu umetulia mpenzi, vinakuja kichwani, vipotezee mpenzi, hayo ni mawazo tu na wala sio kweli. Tausi akamwambia unajua, pamoja na yote lakini kakaangu mpenzi ninampenda sana, ninamjali sana. Najua alikuwa na uchungu wa kunitetea mimi nisome, alikuwa na uchungu wa kuhakikisha kwamba nifike mbali, alikuwa ni mtu wa kunishauri sana akitaka nisome. Kikubwa tu kwamba mimi kilichonifanya ni mkatalie na kumpinga na kuwa mbali naye ni kwa sababu ya kukupenda wewe. Nilikupenda wewe zaidi ya masomo mpenzi, lakini si kwamba simpendi kaka yangu, na si kwamba nilimpiga kwa sababu namchukia kaka yangu. Najua kitu alichokiwa nakiwaza kabisa, alikuwa na dhamira njema katika maisha yangu. Daudi akamwambia najua mpenzi, lakini usifike huko kote, naomba tu angalia, sasa hivi ni saa 9 usiku, tulale tulale mpenzi, tuamke asubuhi, tuna mambo mengi. Wewe unatakiwa upike vitafunwa kwa ajili ya kuwauzia watu, inatakiwa nichemshe karanga kwa ajili ya kwenda kuuza ili maisha yaendelee. Basi Tausi akamwambia haya mpenzi, acha tulale tena. Basi akamsogeza kwenye kifua, akamlalisha mpenzi wake, na akajikuta wanapitiwa na usingizi. Yes, inaonekana ni katikati ya mchana sana wa jua kali, wakati ambapo Daudi yupo kwenye pilika ya kuuza karanga huko na kule, na hatimaye kwamba katika hali hiyo alifanikiwa kweli kuuza, na akiwa mahali fulani amekaa kwenye kona akajikuta kama anahesabu hela, akaona kumbe ni vitu ambavyo vinawezekana, atafanikiwa. Na alipatapata fedha kidogo, senti, na hata wakati huo tayari alikuwa amerudisha mtaji. Akasema sasa hapa kinachopasa nirudi nyumbani nikale kwanza, alafu nitaendelea kufanya na shughuli. Lakini wakati ule anarudi, akaja akakutana na kijana mmoja hivi mbele yake. Yule kijana alipomuona kama alishtuka, akamwangalia kwa hofu, lakini baadaye akakimbia mbele yake. Akamwangalia mpaka anapokimbilia, akastaajabu, akajiuliza, sasa anakimbilia nini yule? Lakini akapotezea, yakaendelea na kuuza karanga. Akiwa anapitapita, ghafla bin vu akaja akagundua kwamba kuna watu kama wanne waliokuwa wanamfuatilia kwa nyuma, na alipoangalia akaja kugundua ni kaka zake na baba yake Tausi. Na alipowaona tu na wao wakamuona, wakaanza kumkimbiza. Akaamua kuliachia kokoteni la karanga na kuanza kukimbia. Alikatisha mitaa kuhakikisha anawapoteza huku na kule, huku na kule, huku na kule, na hatimaye wakamkamata, huyu hapa. Katika hali ya kumpiga, wakamtwanga, wakamtwanga, akapambana, akapambana. Mwisho wa siku polisi nao wakaja wakaingilia kati pale. Kumbe inaonekana waliwaarifu na polisi, na polisi walipokuja yule bwana mkubwa akaamua hataki kutoroka, lakini katika harakati za kutoroka aliwapiga kweli chenga, wakaanza kumfukuzia.
Kona huku na kule, kona huku na kule. Mwisho wa siku polisi mmoja akamlenga na shabaha, akamtandika shaba ya kifua, akampiga tena shaba ya pili. Nini kitaendelea? Hebu endelea na mkasa huu katika sehemu ya 13. Kitu kizuri ni kusubscribe tu, usikose kufuatilia chaneli hii ya Usiku Mzuri. Asante.